DSS ilikuja kuwamaliza. Sasa imekuja hiyo delegate system, ati vile mmekaa namna hii, watu 10,000 wanawakilishwa na mtu mmoja. I'm telling you, be aware kwamba commissioner amepitia ile njia Oparanya alikuwa amepita, ameona haitafaulu, amepitia kwa njia nyingine. Na waomba tafadhali, delegate system is dangerous na ni kitu mbaya.
Tumekubaliana na tumekataa. Sisi kama wakulima wa Komothai hatutaki kulipwa na hii malipo ya DSS kwa sababu inadhulumu mkulima wa kawaida. Kwa hivyo tumesema kuanzia leo ile mpango mpya wameanza ule mpango mpya wa tukipeleka kahawa yetu kwa factory, ina kilo zile ambao inapimwa ina reflect kwa my phone. Hiyo mpango tunaukaribisha, lakini mwingine wa DSS tumekataa kabisa, tumekataa.
Sisi wakulima wenye tunanunua kahawa, na unajua tu huyu kijana hana shamba na amekuletea kahawa kwa boma, mwache, kwa vile hiyo complaint iko, ndio tuweze kucontrol hii wizi wa kahawa. Na mkiangalia season ndio hii imekuja, na hivyo hivyo tu kwa maneno ya avocado na mandizi. Wacha mkulima auze mimea yake kwa mboma. Hii kununua chakula kwa barabara tuache. Tukipata unanunua ndizi kwa barabara, sisi tutaona ni ya wizi. Si kila mtu ako na mboma, na kama unauza chakula yako, si mwenye kununua haje kwa mboma, ndio tufunguze wizi. Na wengine hata ukiibiwa na uliripoti, utaki kufuatilia kesi kwa vile ni mtoto wa jirani, tutakuja kusaidiaje hawa, because akimalizana na yako si ataenda kwa huyo mwingine. Tusaidiane information na tusiwafiche. Wacha kwanza tuwakamate, tuwajue, kwa vile mahali tunaelekea sasa itakuwa hata saa 1 jioni chakula kama sasa hivi ndizi zimeisha kwa shamba. Kama alikuwa anakula hiyo chakula, ana pesa yake inapatikana kwa ndizi. Sasa si ataanza kuwafuata kwa ajili ya ile pesa iko mfukoni. Sasa tusaidiane.